Gilgil oye! Gilgil munasemaje? Munasemaje? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Mũtongoria witũ nĩ ũrĩkũ? Gilgil, tunawashukuru mlitusaidia pale Ol Kalou. Niliona wengine wenyu pia mlikuja pale kukula pesa. Tulisema mambo ni kukula pesa, kupiga kura na kulinda, na baadaye kusema one, kusema one. Nataka kumwongelesha bara mwingine anaitwa Junet Mohamed. Anasema hawezi fanya kazi na Riggy G. Wewe Junet Mohamed umefanya kazi na chama yako ya ODM mwaka 20 na haujaitoa rais. Riggy G sio ligi yako. Ametoa rais wa chama ya TNA, ametoa rais wa chama ya Jubilee, ametoa rais wa chama ya UD, na sasa ako DC, na DCP itatoa rais, haitatoa rais? DCP itatoa rais. Harambee! Ya mwisho, wewe Mheshimiwa Ruto, wachana na Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi sio wajinga tena, tutakuwa tukisimama na vijana wetu. Ukiongelesha Riggy G tunakujibu, ukiongelesha Uhuru tunakujibu. Kwa hivyo mkome Uhuru Muigai. Gilgil harambee!
Niko na mjumbe wa Kayole pale Embakasi Central, aseme jambo Mejja Donk.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central. Pale Embakasi Central ni ile area ya Kayole. Kule kwetu Nairobi tumesema chama ni moja. Hiyo chama ni chama gani?
Karibia basi.
Na tumesema tuko na rais mwenye tutachagua tarehe 10 mwezi wa 8 next year. Hapa kwenu mnajua anaitwa nani? Mnajua jina ya rais mwenye tunachagua anaitwa nani? Mimi nataka pia niseme, juzi mheshimiwa ametoa taarifa, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sisi tukiwa pale tunaona leader of government business, yule ni majority leader. Badala ya kujibu ile maswali Rigathi aliuliza on behalf ya wananchi, tunaona anaenda kumtusi. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Ya mwisho, nimesikia Junet Mohamed, nimesikia Gladys Wanga wakisema hawawezi fanya kazi na Rigathi Gachagua. Na sisi tunawauliza Bwana Junet, Mheshimiwa Wanga, siku gani Rigathi Gachagua alikuomba mfanye na yeye kazi? Siku gani aliwaomba wafanye kazi? Waende wasiende? Waende wasiende? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, niko na Simba, msichana mdogo kutoka Kirinyaga, the Honorable.